Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na kama alivyozungumza hapo Hilda Phoya, kuelekea kongamano la maendeleo ya sekta ya habari hapa nchini. Studio tutakuwa na Rodney Tadeus ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya habari Maelezo, tukiweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kongamano hilo. Nikukumbushe tu kwamba sekta ya habari ni miongoni mwa sekta nyeti na muhimu zaidi kwa sababu ndizo ambazo zinaunganisha wananchi na yale ambayo ni haki yao kuyapata. Karibu sana Tadeus.
Asante sana, nashukuru kuwepo hapa UTV.
Shukrani sana. Wanasemaje Dodoma?
Dodoma kuzuri na tunaendelea vizuri na mji unazidi kukua, lakini tufahamu kabisa Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Azam TV tunashukuru pale Dodoma mmejenga, mna studio nzuri, kituo kizuri, kwa hiyo tunashukuru mnazidi kuleta maendeleo katika jiji la Dodoma.
Bila shaka. Yeah.
Siku moja basi tuje tukute na studio kubwa zaidi kama hii hapa Dar es Salaam.
Takuja huko mbele. Karibu sana Tadeus.
Asante sana.
Na pengine uanze kwa kufahamisha kuhusiana na kongamano hili la maendeleo ya sekta ya habari.
Asante. Labda msingi wa hili kongamano, unajua katika tasnia ya habari hapa nchini kwa muda mrefu tumekuwa hatuna ile platform ya pamoja inayokutanisha wanahabari wengi kwa wakati mmoja kujadili masuala ya habari. Sasa mwaka huu mwezi wa 5 wakati wa kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ilifanyika Arusha, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na siku hiyo ilikuwa ni ya kimataifa kwa maana mataifa mbalimbali, na Tanzania ilichaguliwa kwa mwenyeji wa kuadhimisha siku hiyo kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo tulikuwa na watu mbalimbali, wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ambao wanashughulika na sekta ya habari. Na Mheshimiwa Rais alizungumza pale na kutamani kuona kwamba kwa kuna siku ambao itakuwa inawakutanisha wanahabari. Sasa kiongozi akiongea ni utekelezaji, lakini pia tukaona kwamba kwa hali ya sasa sekta hii ni ya muda mrefu, sekta kongwe sana na imepitia mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali. Basi tukasema kwa kushirikiana na wadau, kwa maana ya serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kuweza kuandaa kongamano hili ambalo litafanyika kesho tarehe 17 pale katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, na litakuwa lina mijadala mbalimbali, wanahabari wote wa aina zote, wakongwe kutoka katika vyuo vinavyofundisha masuala ya habari, kutoka kuna wanafunzi wanaosomea taaluma ya habari kutoka vyuo vikuu, kutakuwa kuna wanahabari wenyewe, wahariri wa habari, taasisi za kihabari mbalimbali pamoja na wakongwe, lakini pia kutakuwa kuna sekta zingine ambazo zinafunganisha na masuala ya habari, kwa maana labda sekta ya kilimo, sekta ya elimu, zote tutakuwa tuna mjadala namna gani sekta ya habari imeweza kuwa na mchango tangu tumepata uhuru mpaka sasa, kuwa na mchango katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia sekta ya habari pia imepitia changamoto mbalimbali. Kwa taangalia masuala mbalimbali yakiwemo ya kisheria, jinsi sekta ilivyoanza, kukua kwa teknolojia na masuala ya habari kunavyosaidia na taaluma ya habari kufanya kuwa rahisi kabisa na kuweza kuwafikia wananchi.
Kwa namna ambavyo safari imekuwa ndefu kidogo, ups and downs hapa na pale, tasnia imekuwa ina kipindi kirefu tangu kabla ya uhuru, magazeti kipindi hicho Mawio sijui nini, imekuja siku ya uhuru likaanza gazeti la Uhuru, naona na lenyewe juzi limeadhimisha miaka 61. Safari imekuwa ndefu sana. Siku hii mmepanga kuiendesha kwa namna gani, mbali na ushiriki wa waandishi wanaoanza na wale wakongwe, pengine vitu vingine ambavyo vitakuwepo siku hiyo?
Kutoka kuna mijadala mbalimbali na imegawanyika katika makundi mbalimbali, kwa maana kutoka kuna masuala ya kisheria, kutoka kuna zile mawasilisho mbalimbali.
Sheria za huduma za vyombo vya habari.
Yes, kuna zile legal framework katika print media kwa maana ya magazeti na machapisho, lakini kutoka kuna masuala ya legal framework katika masuala ya electronic media kwa maana ya television, radio, of course electronic, na sasa hadi kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Watu watafanya presentation na kuona sekta, maeneo hayo nchi imepiga hatua kwa kiwango gani, maboresho gani yanapaswa kufanyika. Na kama ukifuatilia historia ya habari hapa Tanzania, imeanza tangu mwaka 1800.
Ambapo kulikuwa kuna gazeti linaitwa Msimulizi, The Storyteller.
Mm. Yeah, the story.
Hilo lilikuwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya wakoloni.
Mm.
Kwa hiyo kuna magazeti mbalimbali hapa yamekuja mpaka tumepata uhuru, na baada ya kupata uhuru tumekuwa tunaendeleza hii sekta ya habari. Kuna magazeti mbalimbali, kuna idara mbalimbali ambazo zinashughulikia masuala ya habari. Kulikuwa kuna sera mpaka sasa ni sera tatu za habari.
Mm.
Kuna sera ya vyombo vya habari ya mwaka 70, inawezekana watu wafahamu. Tukaja tena tukapata sera ya pili ya vyombo vya habari ya mwaka 1993, na sasa tuna sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003.
Mm. Mm.
Na hizi sera pia zilikuwa zinapelekea kuanzishwa kwa sheria mbalimbali. Nakumbuka, mnafahamu kulikuwa kuna sheria ya magazeti ya mwaka 1976 ambayo baadaye ilikuja kufutwa na sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo ndio tuko nayo sasa, lakini kuna mabadiliko mbalimbali katika kuboresha. So haya maeneo yote kwa ujumla wake kutakuwa kuna mijadala kuangalia tumepiga hatua vipi. Lakini mbali na hivyo pia kutakuwa kuna masuala ya teknolojia imepanda, kuna masuala ya electronic media, lakini na mitandao ya kijamii, mafanikio pamoja na changamoto zilizopo. Nafahamu sasa hivi baada ya kukua kwa teknolojia na habari imekuwa rahisi sana katika kupatikana, lakini pia imekuwa na changamoto zake.
Mm. Kupatikana. Mm.
Kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya social media kuna mambo ya misinformation, disinformation.
Mm.
Kwa kutakuwa kuna mijadala na kuona way forward ni nini katika kuhakikisha kwamba taaluma hii ambayo ni adhimu kabisa inatekeleza wajibu wake na kuwatendea haki wa Tanzania kwa maana wale walaji wa habari. Lakini mbali na hiyo pia kutakuwa kuna masuala mbalimbali kwa maana ya mawasiliano ya kimkakati yatajadiliwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna watu ambao nguli na wazoefu ambao watapresent mada watawasilisha mada, lakini wanahabari wenyewe pamoja na wadau wengine wa habari, kwa maana kutakuwa kuna, nimeeleza hapo awali, kutakuwa kuna wahariri, waandishi wenyewe, maafisa habari na mawasiliano wa serikali kutoka private sector, lakini pia kutakuwa kuna wamiliki wa vyombo vya habari wenyewe, wahadhiri kutoka vyuo vikuu pamoja na wanafunzi na wadau wengine kutoka sekta zingine ambazo nimeeleza kama kilimo, na watafanya mawasilisho pale kuona namna gani mchango wa sekta ya habari umesaidia kuzifanya sekta zingine ziweze kukua na wananchi waweze kuzifahamu na kuchukua hatua katika kujiletea maendeleo.
Mm. Mm. Ni kuendana na mabadiliko.
Yeah.
Utaratibu wa kushiriki upoje? Ni kwa wanahabari peke yake ama wadau wengine kama ambavyo umeeleza, yule ambaye pia angependa kushiriki katika kongamano hili?
Utaratibu wa kushiriki ni kwamba kwanza tulishirikiana na wadau wa sekta ya habari. Sasa hawatakuwa wadau wa habari peke yake, kutakuwa pia kuna sekta zingine. Nimeeleza hapo, kutakuwa kuna sekta kama masuala ya tehama, afya, kilimo, miundombinu na elimu.
Mm.
Pia hao sio wadau wa habari, lakini kwa njia moja au nyingine sekta ya habari imesaidia katika kukuza hizo sekta ambazo ni muhimu sana katika maisha ya Watanzania.
Mm.
Sasa nao pia watawasilisha mada, lakini pia tutachangia kuona namna gani sekta ya habari imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza sekta hizo. Sasa ushiriki kuna namna mbalimbali, kwa sababu tumeshirikiana na vyama mbalimbali vya wanahabari, kwa maana kuna ile mwamvuli ambao unaweka wanahabari pamoja kwa maana ya KORI, ambapo ndani yake huko kuna TEF, kuna Jukwaa la Wahariri Tanzania, kuna TAMWA, kuna MCT, kuna MISA Tanzania, kuna UTPC kwa maana Union of Tanzania Press Club, kuna Tanzania Bloggers Network, kuna kwa ujumla wake vile vyama vyote. Unajua sasa hivi kwenye habari kuna vyama mbalimbali, kuna hadi chama cha kutetea maslahi ya wanahabari, kwa maana huko unajua tulikuwa shazoea kuna TUCTA, lakini sasa hivi kuna chama ambacho pia kinatetea maslahi ya wanahabari. Kwa hiyo wamealikwa kupitia vyama vyao, lakini na sisi serikali pia tumealika wadau mbalimbali. Kwa hiyo mwaliko uko namna hiyo, na wengine wamealikwa kulingana na nafasi zao, kwa maana ya at individual level waje kutoa mchango wao katika kongamano hilo. Na kimsingi katika kongamano hili ambalo litaleta wadau 1000, watakutana wadau 1000 pale, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio atakuwa mgeni rasmi.
Katika kongamano hili, na litajadili masuala mbalimbali, na mwisho wa siku litatoka na maazimio ya kuona namna gani sasa sekta ya habari inakwenda kwenye hatua nyingine, next level.
Hatua nyingine zaidi. Na hapo ndo kilikuwa kuna jambo la muhimu zaidi kwamba wadau watashiriki, wanafunzi ambao wanasoma masomo haya ya habari, sekta ambazo zina uhusiano kwa namna moja nyingine na sekta ya habari. Lakini baada ya kujadili na kuangalia kinagaubaga sekta nzima ilivyo na kuwa na mijadala mbalimbali, maazimio hayo bila shaka yatakuwa na nguvu yoyote ile kwenye mabadiliko mbalimbali ambayo yanaisibu kama ni kama changamoto kwenye sekta ya habari Tanzania, sio?
Yes, kwa maana unapokuwa unajadili jambo fulani pale wanakwenda kuangalia kuna mafanikio yatajadiliwa. Na unapokuwa umeona kuna mafanikio yataelezwa pale, lakini pia watasema okay, tufanye nini kuendeleza haya mafanikio kwa mustakabali wa sekta ya habari, lakini na uhusiano wa sekta ya habari katika masuala mbalimbali ya kijamii hapa nchini na kiuchumi. Na zile changamoto ambazo zitakuwa zimejitokeza pia zitapatiwa ufumbuzi. Kwa maana watasema kutakuwa kuna solution kwamba kuna changamoto hizi zimejitokeza katika sekta ya habari kuanzia uhuru mpaka sasa tulipo. Sasa tunadhani vitu gani vifanyike katika kutatua changamoto hizi na ili labda pengine zisijirudie na kuweza kwenda mbele. Sasa yale maazimio, kwa sababu ni mkutano wa umeandaliwa na serikali lakini pia ni wadau, na tunakwenda kujadili mustakabali wa taaluma hii ya habari, kuifunganisha na maendeleo ya nchi yetu. Kwa maana maazimio yatakayotoka pale yatakwenda kufanyiwa kazi, yatakuwa ni maazimio ambayo ni halali na yatakwenda kufanyiwa kazi. Nimekuambia kuna wanataaluma mbalimbali, wanafunzi watakuwepo pale. Kuna changamoto katika vyuo vyetu.
Yeah.
Inawezekana kuna changamoto labda ya mitaala, vitu gani vitaelezwa pale wanafunzi wetu wanapotoka vyuoni, je, wanaiva sawa sawa, wana uwezo kuja kufanya kazi sasa wanapokuja kwenye field huku. Lakini pia sisi tulioko tayari kwenye hii industry tunaona nini kinachoendelea. Au tumekaa muda mrefu, vijana wanakuja wapi, wao wanaona nini? Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna mawazo mbalimbali, lakini mwisho wa siku lengo ni kuhakikisha kwamba taaluma ya habari inakuwa ni taaluma ambayo ni muhimu na inaitendea haki nchi, inawatendea haki wananchi. Unajua taaluma ya habari, naweza kusema ukiwa mwanahabari, mimi na huwa nasema ni kwamba unapaswa kujiona kama ni mwenye bahati sana, kwamba wewe ni kila kitu. Wewe ni engineer, wewe ni daktari, wewe ni mtu wa ustawi wa jamii, wewe ni mkulima, wewe ni mfanyabiashara, kwa sababu kazi yako ni kuchukua mambo magumu magumu yote, aidha ya kiafya na nini, lakini wewe unachakata, unampelekea mwananchi ambaye ni wa kawaida kabisa, tena kwa lugha ambayo ataielewa, tofauti na zile technical languages ambazo zinakuwa zinatoka kwenye hizi taaluma zingine. Sasa uone umuhimu wa hii taaluma katika kuchangia maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni taaluma muhimu sana ambayo tunakwenda kuijadili na kwenda kuona namna gani tutaendeleza taaluma hii kwa mustakabali wa taifa letu.
Tukio lenyewe litakuwa ni lini hasa, saa ngapi mpaka saa ngapi, ili basi kama kuna mtu anahitaji kushiriki aweze kupanga mambo yake vyema, kwa sababu ni tukio muhimu unapozungumzia kuwakutanisha wadau wa habari.
Zaidi ya 1000.
Ni tukio muhimu.
Litaanza asubuhi saa 1 kamili, wageni wataanza kuingia na kufanya usajili na shughuli zitaanza saa 2 kamili. Tutaendelea mpaka saa 12 jioni. Na labda tu kwa watu ambao hawatakuwa wamefika, watakuwa sehemu yote duniani, tukio litarushwa mbashara, lakini pia litarushwa kwenye, litafanywa wanasema streaming kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya kijamii kwa maana ya social media. Kwa hiyo popote pale ulipo, tunawaomba waweze kufuatilia, wananchi wa Tanzania wafuatilie, na siku ni nzuri, sio siku ya kazi. Tumeweka siku nzuri kabisa kusudi watu wawe na muda mwafaka kabisa wa kuweza kufuatilia. Tunaomba wafuatilie kwa sababu taaluma ya habari, ninyi mnafahamu, ina umuhimu wake mkubwa sana. Kwa hiyo wafuatilie waone namna gani taaluma hii. Kwa hiyo tutakuwepo pale, Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Teknolojia na wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari atakuwepo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutakuwa kuna viongozi mbalimbali, lakini wataalamu mbalimbali na manguli katika sekta ya habari watakuwepo pale. Kwa hiyo tunawakaribisha. Vyombo vyote vya habari vinakaribishwa, Azam mmekwishakaribishwa. Tunaamini mtakuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi mpaka mwisho.
Bila shaka.
Na vyombo vingine, lakini pia tunawashukuru sana waandishi wa habari na vyombo vya habari Lakini pia serikali kwa ujumla kwa kuweza kuona hili na kuona ni jambo muhimu sana la kulifanya. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kuanzia waziri na watumishi wote, katibu mkuu, naibu waziri, naibu katibu mkuu, wakurugenzi wote watakuwepo pale, na kila kitu, kama kuna maswali yote yatajibiwa pale, changamoto kama zipo zote zitapatiwa ufumbuzi pale. Kwa hiyo ni kongamano ambalo si la kukosa.
Na zile ambazo zina za kisheria, labda hizi ambazo zinalalamikiwa magazeti na nini, mtazibeba
Zote zitakuwepo pale, kwa sababu pia kutakuwa, unajua, katika kuna sheria hizi mbili, sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 na sheria ya kupata habari ya mwaka 2016. Sasa zote hizi zitazungumzwa pale, na bahati nzuri sheria ya huduma za habari pia kumekuwa kuna changamoto zake, na kama serikali kwa pamoja na wadau hawa hawa ambao tunakutana nao tayari wameshakutana na waziri, wameshakutana nao na wameshaangalia changamoto katika baadhi ya vifungu vile, na kwa pamoja wameshakaa kwa ajili ya kuona namna ya kufanya mabadiliko ya vile vifungu, na next year nafikiri Mheshimiwa Waziri anaweza akapeleka bungeni kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Kwa hiyo sheria ya haki ya kupata taarifa pia ambayo inawagusa wananchi pia itajadiliwa pale. Na hii ni sheria muhimu sana ambayo pengine wengi hawajui haki yao, kwamba serikali haifichi taarifa. Taarifa zilizo wazi, sheria ile inatoa ruksa ya kisheria mwananchi
kwa mwananchi kuzipata. Asante sana Rodney kwa haya, tunashukuru sana na tunatakia heri pia katika maadhimisho ya kongamano hili.
Tunashukuru sana, na mwisho niseme tunawakaribisha sana wote, tunawakaribisha wananchi waweze kufuatilia, lakini wadau wa habari wote tunawakaribisha katika kongamano hili muhimu sana ambalo linatuhusu, lakini linaihusu nchi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba taaluma ya habari ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya nchi, katika kuleta demokrasia, katika kuleta uhuru wa masuala mbalimbali wa maisha ya watu. Kwa ni kongamano muhimu na tunawakaribisha sana.
Shukrani
Asante sana.
Shukrani sana.
Ni Rodney Thaddeus ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari Maelezo, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hapa kwa sasa. Bado tuko nawe.